Makamanda Peoples, Kahama mko sawa sawa, hongereni sana, asanteni sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Meza Kuu, leo tupo Kahama. Huu tangu kimefunguliwa chama ni mkutano wetu wa tatu. Tumeanza Katoro, tumekwenda Geita, leo tupo hapa Kahama. CCM ishaanza kutetemeka, CCM ishaanza kuogopa. Tunamwambia hii ndio kwanza mwanzo, tunaanza hapa, tunaenda kukiwasha Tanzania nzima. Kuna maneno nazungumza zungumza, ushaanza kuogopa kwamba manake kuna chama kitaka kuvunja amani. Sisi tunaambia sijui, tunavyojua sisi chama kinachovunja amani Tanzania na CCM, sio chama chengine. Haya mambo yaliyotokea tarehe 29 Oktoba ni uvunjifu wa amani, uvunjifu wa haki za binadamu kitaifa na kimataifa. Hiyo inajulikana. Nataka kutoa mfano kwamba amani ya Tanzania ipo kwenye mikono ya Chadema. Nitatoa mfano, mimi sizungumzi tu bila mfano. Okay? Tarehe 29 ilipotokea mauaji yale, Chadema ilikuwa haipo. Chadema ilifungiwa mwaka mzima. Mwenyekiti wetu alikuwa wamemweka ndani jela, alikuwa hayupo Tundu Lissu. Makamu mwenyekiti wetu Heche alikuwa ndani. Ushaona? Kwa hivyo Chadema ilikuwa haipo, ofisi zote Tanzania nzima walikuwa wamezifungia. Sasa vilikopo vyama vyote vipo na CCM ipo, lakini yalitokea mauaji ya kutisha ambayo tangu nchi imepata uhuru mpaka leo mauaji yale hakutokea. Kwa nini yamefanyika hivyo? Kwa sababu wale waliofanya maandamano yale wakadhulumiwa roho zao, wale ni miongoni mwa Watanzania milioni 60 wanaodai katiba yao. Ni haki yao kudai katiba. Wale ni wawakilishi wetu, wale ni mashujaa wetu, wale ni wenzetu. Tunamwomba Mungu awarehemu na aweke mahala pema peponi. Kwa hivyo CCM ndio wanaosababisha uvunjifu wa amani wa nchi hii. Sisi na kwa hivyo wasije wakajaribu kwa safari hii. Watanzania wote washaamka, Watanzania wana hasira, Watanzania wanataka nchi yao. Wasije wakaona moto kama unawaka wakasogea na petroli, wakaja kati ya petroli. Nchi ikilipuka hii, msije mkamwita Heche, Lissu njoo wazuie. Hawa watu watakuwa hawazuiliki tena. Sasa hivi sisi tunaweza kuwazuia hawa, na ndio maana ukaona Chadema ndio maana kinaaminika, kinakubalika, kinapendwa na Watanzania wote. Kwa sababu Chadema sio watu wa fujo, Chadema sio watu wa kuvunja amani hata kidogo. CCM ndio wanaovunja amani. Juzi mmelazimisha uchaguzi, yaani wanavyosemekana kwamba watu karibu milioni 32 waliandikishwa kupiga kura, lakini taasisi za kimataifa zote mashahidi, Watanzania sote mashahidi na dunia nzima mashahidi, hapakuwa na uchaguzi kwa sababu watu waliojitokeza hawafiki hata asilimia 10. Asilimia 10 ni watu milioni 3 laki 2, asilimia 5 watu milioni 1 laki 8, hawafiki waliojitokeza kupiga kura. Halafu wanasema mshindi kapata asilimia 98. We, zimetokea wapi hizo asilimia 98? Nyie mnafanya Tanzania wajinga sana. Nyie mnafanya Tanzania waoga sana. Ushaona? Sasa kama kapata asilimia 98, kawaida ya Tanzania historica inajulikana, ukesha uchaguzi tu rais mshindi siku ya pili anakwenda kwa wananchi, anafanya mkutano hadhara, anawashukuru apiga kura wake, si ndio? Mbona mpaka leo huu mwezi wa saba tunaingia leo mwezi wa saba tangu atangazo rais hajafanya mkutano wa hadhara kuwashukuru wananchi wake? Kwa nini? Kwa sababu anajua hakubaliki, hatakiwi. Mbona wabunge hawendi kwenye majimbo yao wakawashukuru wananchi? Kwa sababu wanajua wale wabunge sio wako chaguliwa, wale ni wabunge wa kuteuliwa. Kweli si kweli? Sasa wananchi wanataka katiba mpya ili wapate nafasi ya kuchagua wabunge wao wanaowataka wenyewe, wanawajua. Makamanda Peoples. Thank you.
Naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka
Asante sana mwenyekiti wa kanda ya Unguja.